Wakati timu pinzani kwa Simba Sports Club ikiwa zinapata tabu kumzuia striker Meddie Kagere MK14 kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, taarifa kutoka kwa benchi la ufundi la Simba Sports Club ni kwamba safu yao ya ushambuliaji itazidi kuwa moto kutokana na striker na nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco kurejea kuichezea timu hiyo, ikiwa ni kwa muda ambao amekuwa nje ya uwanja kutokana na kuwa na majeraha na kukosekana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambako alirejea pia kwa mazoezi mepesi, lakini sasa inatajwa tayari yuko fit kalikiti kuweza kuzikabili timu kadhaa wa kadha ambazo zimeendelea kuwepo kunako Ligi Kuu Tanzania Bara katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Lakini pia ikumbukwe Simba pamoja na kutokuwepo kwa John Raphael Bocco baadhi ya michezo mbalimbali ikiwemo ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangia imeweza kuisha kuanza, yani michezo minne ambayo imechezwa, Simba ndo vinara sasa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na pointi 12 na kushinda michezo yote minne licha kutokuwa kwa katika timu hiyo kwa John Raphael Bocco, lakini waliendelea kupata matokeo. Lakini kwa kurejea kwa John Raphael Bocco nadhani kitaongezeka kitu kuelekea kunako michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na huenda pia wadau ama wataalamu wa mambo wanasema kama ataupata ama ataucheza mchezo dhidi ya Azam ambao kuna timu yake ya zamani, matajiri zake wa zamani waliomwajiri kabla hajatoka hapo na kuja kuelekea kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako amedumu mpaka sasa akiwa ni captain wa timu hiyo ama nahodha wa timu ya Simba Sports Club. Karibu uweze kusubscribe channel yetu, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele katika kuhakikisha kwamba unapokea taarifa zetu kwa wakati sahihi pale tu ambako tunakuwa tumeziweka kwa muda muafaka. Mimi ni Kevin Novati. Nahodha huyo wa Simba hadi sasa bado hajaichezea timu yake mechi yoyote tangu mwezi Agosti kutokana na kuwa nje baada ya kupata majeraha. Bocco amekosa mechi ya ligi ya mabingwa Simba ikicheza na UD Songo sambamba na mechi nne za Ligi Kuu Tanzania Bara. Akizungumza na vyombo vya habari, meneja wa timu hiyo ya Simba Patrick Rweyemamu amethibitisha juu ya kurejea kwa striker huyo ambaye atarejea na kuungana na wenzake hivi karibuni baada ya sasa kuwa fiti kufuatia kuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi isiyopungua miwili. Bocco amerejea na ataonekana hivi karibuni akiwa na wenzake, ikiwa ni baada ya kuwa nje kwa miezi kadhaa kutokana na kupata majeraha ambayo yamemfanya akose mechi zetu za Ligi Kuu, michuano ya kimataifa, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameshapona na ataanza mazoezi mepesi ili arejeshe fitness na baadaye ataanza kucheza kwenye ligi baada ya kuwa kamili akiwa nje uwanja, lakini pia baada ya kuwa kamili katika mazoezi mepesi aliyokuwa ameanza huko, na hakuna mchezaji ambaye ana majeraha mwingine zaidi ya Rashid Juma ambaye aliumia kidogo kwenye mechi yetu ya mwisho kule Mara dhidi ya Biashara United, na aliweka wazi hayo Patrick Rweyemamu, ambako huyu alizungumza kwa niaba pia ya klabu ya Simba kuhusiana na timu hiyo, lakini pia akiwa ndo meneja wa Simba kwa maana kwamba ndiye anayesafiri na timu hapa na pale. Kwa hiyo taarifa zote kuhusiana na timu wakati mwingi huwa anaweza kuzitoa yeye, kwa sababu ndiye anayefahamu na anayezipokea taarifa kutoka kwa kocha mkuu Patrick Aussems kuzifikisha kwa bodi na sehemu nyingine mbalimbali, ikiwemo mapendekezo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa. Kwa hiyo rasmi sasa wapinzani wa Simba wa Oktoba ni Singida United, Azam na Mwadui. Huenda wote kati ya hawa wakakutana na uso wa John Raphael Bocco, kichwa chake, miguu yake, katika kuhakikisha kwamba anaendelea kuwataki na kisha anaweza akafanya maajabu zaidi. Nilikuwa najaribu kufikiri kuhusiana na combination itakayotengenezwa ya John Raphael Bocco, Miraji Athumani pamoja na MK14 Meddie Kagere. Nini unachokiona hapa? Kwa sababu hakuna kumweka mwenzake bench kati ya hawa wote, wana umuhimu wake ama umuhimu wao kunako michezo, na nadhani kama wakifanikiwa kutengeneza safu ya Bocco, Miraji pamoja na Kagere, huenda tukashuhudia ladha ya soka ya strikers ya tofauti nchini Tanzania tangu kuanzishwa kwa ligi hii ya Tanzania, na kwa sasa ikiwa chini ya Vodacom Premium League ndivyo inavyoweza kuitwa kwa sasa, na huenda pia nikaiona striking force ya hatari pia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa msimu huu 2019 2020. Mimi ni Kevin Novati, naamini unao nafasi pia ya kuweza kuachia maoni yako kile ambacho umekisikia, ili mradi tu usitoke nje ya miiko, kanuni pamoja na sheria za mitandao, yani cybercrime. Mimi ni ukiwa sahihi kwenye kuandika yale ambayo yanaendana na taarifa hii, basi nami nitayasoma maelekezo yako Kwa namna ya pekee ambayo utakuwa umekwisha kuyaandika. Karibu wakati mwingine tena uweze kusubscribe channel yetu kama bado, lakini pia wewe ambaye tayari nikwambia shukrani sana kwa kuendelea kuwa sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa kote ulimwenguni. Niseme nashukuru sana wanangu wote ambao mmeendelea kuhakikisha kwamba nguvu pamoja na umoja wetu unaendelea kudumu. Much love kwa mwanangu Frankie Makere pamoja na John Martin.